Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Selemani Zedi anauliza, je, kuna mpango gani kutumia eneo la uwekezaji Kisasiga Bukene kutengeneza block farms kwa ajili ya kilimo cha alizeti?
Kujibu swali la Mheshimiwa Suleiman Jumanne Zedi, mbunge wa jimbo la Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imepanga kutambua na kupima mashamba makubwa mapya 30 yenye jumla ya hekta 200,000 kwa ajili ya uwekezaji, ikiwemo eneo la uwekezaji la Kisasiga Bukene wilayani Nzega. Mheshimiwa Spika, eneo la uwekezaji la Kisasiga Bukene lina jumla ya ekari 48,000 zilizotengwa kwa ajili ya shughuli za uwekezaji. Aidha, timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo iliungana na wataalamu wa Halmashauri ya Nzega kufanya upembuzi wa awali pamoja na tathmini ya kina ya udongo katika eneo hilo ili kupata taarifa za kina za afya ya udongo iwapo eneo hilo linafaa kwa kilimo cha alizeti pamoja na kutengenezwa miundombinu ya block farms.
Mheshimiwa Selemani Zedi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, shamba hili la Kisasiga lenye ukubwa wa ekari 48,000, zoezi la kupima udongo lilishafanyika na lilifanywa na wataalamu wa Taasisi ya Kilimo ya TARI Mlingano tangu mwezi Agosti 2021 na majibu yakaja kwamba shamba hili linafaa kwa kilimo cha alizeti. Kwa hiyo upimaji ushafanyika, majibu yashakuja. Sasa swali langu ni kwamba serikali haioni kwamba sasa hivi kinachotakiwa ni kupeleka wataalamu wa miundombinu ya ujenzi wa block farm ili washirikiane na wataalamu wa halmashauri ya wilaya Nzega kufanya tathmini ya ujenzi wa miundombinu ya block farm ili mwaka huu wa fedha unaokuja ibaki tu kutafuta fedha ili kazi ya ujenzi wa block farm ianze, kwa sababu ekari 48,000 zimekaa idle na majibu tangu mwaka 2021 yameshapatikana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tumejibu katika jibu la msingi kwamba kuna timu ya wataalamu wa wizara na yenyewe imefika katika eneo la Nzega, na baada ya hiyo taarifa hatua zote ambazo Mheshimiwa mbunge amezisema wizara itazifanyia kazi. Bahati nzuri sana katika kipindi ambacho serikali ya awamu ya sita imewekeza msukumo mkubwa katika kilimo ni kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, na nimthibitishie tu kwamba shamba hilo litajengwa na wataalamu watapelekwa kwa ajili ya kufanya hiyo tathmini ya miundombinu, na katika mwaka wa fedha tutaliweka katika bajeti. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.